Kanuni kuletwa bungeni kabla hazijaanza kutumika lilisemwa jana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Sheria Ndogo akisema kwamba wakati mwingine kanuni zinatengenezwa kwa namna ambayo ni kama inapoka madaraka ya bunge hivi. Kwa hiyo kamati iliona kwamba pengine ni muhimu, aidha ni kamati ama ni baada ya michango ya waheshimiwa wabunge ndio akatoa yale maelezo aliyoyasema ambayo hayana tofauti sana na kile ambacho kimeletwa leo na kamati yetu ya bunge ya bajeti, ambacho kamati yetu ya bunge ya bajeti kwenye taarifa yake inasema kwenye ukurasa wa 40, kamati inapendekeza kabla ya kuanza kutumika kwa sheria mpya, kanuni zitakazotungwa kupitia sheria hiyo ziwasilishwe kwenye kamati. Lengo ni kuhakikisha kanuni hizo zimezingatia mapendekezo ya kamati wakati wa majadiliano na serikali, lakini vile vile kuzichambua na kuona kama zinaakisi maboresho yaliyofanyika. Waheshimiwa wabunge, kwanza kazi ya uchambuzi wa kanuni na sheria ndogo zote ni kamati yetu ya sheria ndogo. Lakini la pili, bunge likisha kasimu madaraka kwa chombo fulani, kwa waziri, kwa chombo chochote ambacho sheria yetu imesema kanuni zitatungwa na waziri ama na chombo chochote, ni kwamba tumekasimu hayo madaraka. Sasa hatuwezi sisi tena tukaingia kuwa watungaji wa kanuni. Ndio utaratibu ulivyo. Hatuwezi sisi tena tukaanza kutunga wenyewe kanuni na sheria ndogo. Wale tulio wakasimu ndio wanaoenda kutengeneza. Tunachofanya sisi kupitia kamati yetu ya sheria ndogo ni kujiridhisha kama wale ambao tumekasimu madaraka yetu kwao wanafanya kulingana na yale madaraka waliopewa kwa mujibu wa sheria tulizozitunga. Maana yake ni nini? Sheria kama hii, kama tunaona kuna mahali ambapo tunapaswa tuseme sisi na tusikasimu madaraka hayo, tunapaswa kufanya hivyo. Lakini tukishatunga sisi sheria, hatuwezi tena sisi wenyewe tuliokasimu kufanya hiyo kazi sisi wenyewe. Maana yake ni kwamba, waheshimiwa wabunge, tunapotunga sheria, chochote tunachoona hakipaswi kukasimiwa madaraka kwa mtu mwingine ya kutunga kanuni ama sheria ndogo, tusiruhusu. Tukisharuhusu, hakuna mahali ambapo mimi kama spika nitaanza kuambia walete kanuni tuzipitie kabla hazijaanza kufanya kazi. Tutakuwa tunatunga wenyewe tena. Kwa hiyo hatujakasimu hayo madaraka. Kwa hiyo tutumie muda wetu vizuri ule wa kutunga sheria, tujiridhishe yale tunayokasimu ndio tunayotaka kukasimu, na yale ambayo tunaona haya hatuwezi kukasimu, basi tuyatungie sheria badala ya kupeleka kwenye kanuni. Huo ndio na kisheria.